Shishi na Romy nani mkubwa? Yaani ndio mnachowaza. Mimi nikajua unaniuliza kuhusu plani ya biashara. Wewe ya China. Yaani hebu ambia hao. Umri ndio nini?
Kweli kweli. Age is nothing but number. Ni namba tu.
Mwambie afanye vitu vya maana, asianze kufuatilia vitu ambavyo havina maana.
True. Ujumbe ameshaupata.
Ujumbe ameupata. Na ndio nilikuwa nakwambia kuna watu wengine sometimes hilo bando ambalo alitumia hapo ni bora angeweka ikawa hata 30,000, 20,000. Kimoja. Lakini na assume kwamba kila siku anapoweka goli lake anatengeneza wateja wapya. Mimi nikifika pale napaki gari yangu, nanunua matunda labda ya 30,000. Akipita mwingine, akipita mwingine, sikatengeneza hela. Lakini yeye amejidamka mapema asubuhi kwenda kuwahi Mabuguruni, sijui wapi huko, na kushusha mizigo ya bei rahisi mapema. Anaamka 11, 10 yuko pale hajalala. Hiyo inaitwa sasa ni kujitoa wewe mwenyewe kwenye moyo wako kwamba nataka mafanikio. Inabidi awai mwenyewe kwenye magoli anaoshusha mzigo, anunue kwa bei rahisi ili naye aje apate at least kidogo.
Faida.
Shida ni kwamba watu tunataka tu yani vya haraka, haiviwezekani.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ukiwaangalia hao wauza matunda barabarani unapopita, kina mama wauza mahindi, unawaona kabisa hawa ni matajiri wa baadaye.
Na wengi wao Sudi, labda tu nikwambie, au unawaona kwa mfano tu usiwatolee tu hao wanauza mahindi, wanaouza maembe, wanaopitisha vikaranga, wanakuuzia wewe karanga. Wengi wao Sudi, unaona unaweza kuta hata wewe hujajenga, lakini huyo mwamba akajenga kichumba chake, vyumba viwili na sebule, hata kama ni goba, lakini analala kwake. Unaamini hilo? Kwa sababu gani? Kwa sababu anaamini kwenye biashara yake na anaamini kwenye kuweka nguvu yake anayoifanya yeye mwenyewe, anaweka kaakiba. Najua kabisa hapa leo nikimesa tu sina nauli ya kwenda mjini. Kuna watu bado tunawaona, mtu anakaa Kibaha picha ya ndege, lakini anafanya biashara ya kuuza raba mjini. Kwa nini?
Sawa sawa.
Unaona watu leo sijui anatokea sehemu gani, lakini ana vijio vingi vingi anashuka. Mimi mpaka najiulizaga, mimi kuna watu wengine naonaga mpaka Dodoma. Anauza hizi shower gel, unazijua za kuogea. Hivi mwaka umeisha. Anauza shower gel. Na nilimuona Kinondoni hapa Shishi Food ananiuzia. Siku moja nikamkuta Shishi Food ya Dodoma anauza, anauzia wateja wangu. Nikamwambia wewe unafika mpaka huko? Kaniambia dada, mimi naenda hadi Kigoma. Nikasema unaenda mpaka huko? Akasema dada, yote natafuta riziki na naangalia wateja wako wapi. Mtu aangalii umbali, anachoangalia yeye anatafuta riziki yake, anaipataje? Tusiweze kufanya kitu kwa kukalili kwamba umefungua duka Kinondoni, mteja atakuja tu atakufuata. Hapana. You support, jamaa hapo nimekosea. You support wewe mwenyewe uwe nini, uwe mbunifu na biashara yako.
Sawa sawa.
Si unaelewa, kwenye biashara zimetoa wabunifu sana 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 ili kuleta motisha kwenye biashara zetu. Juzi wewe uliona pale kuna trafiki, kazi yake si ni kuweka magari, lakini uliona jinsi anavyokuwa anavuta magari yale kwa mbwembwe na madoido.
Yule.
Cha kwanza kwanza nilichomuona anapenda kazi yake.
Kwa hiyo watu wapende kazi zao.
Yes, ukiipenda kazi yako utaifanya 100% na tena kwa maumivu makali, kwamba utakuwa unatamani, yani unapenda tu, unakipenda kile kitu chako utakifanya vizuri. Hizi kazi za kulazimishana, unakuta mtu mwingine anashindwa kuperform vizuri kwa sababu sio nani yake.
Sawa sawa. Nadhani tumekuelewa na watu wamekuelewa kwamba kumbe unaweza ukawa na capital ndogo, lakini unatakiwa uipende kazi yako na uwe na nia kabisa ya kutetea ule mtaji wako usije ukaanguka.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake hapo janja una apply kupata sehemu bidhaa kwa hela ndogo ili uweze ukapate faida vizuri na vitu kama hivyo. Asante sana Shishi.
Nashukuru sana. Sasa unakuta kuna mtu ana anafanya biashara labda ya biashara hizi ndogo ndogo. Yeye akalangue sokoni hapo, ameamka saa 4. Saa 4 aenda akafanya ulanguzi, wakati soko la ulanguzi lishapita saa 10. Au unaona kina mama zetu au wajomba zetu wanaenda feri, mzigo unapatikana wa bei rahisi ni ule wa saa 11, saa 9. Umeona?
Ndio maana alfajiri unawakuta na ndoo zao saa 10, saa 9 wanaenda feri.
Sio wajinga wale, wana akili timamu, wanaona kabisa nikiwahi muda huu nitapata chochote kitu, nitapata kitu ambacho kitanisaidia kupata faida, kwa sababu unakutana na wavuvi wenyewe. Umeona?
Kuliko ukienda ukichelewa unaenda kukutana na walanguzi.
Walanguzi
Kina Sudi washanunua sasa kwa wavuvi kwa mzigo mkubwa, na sisi tunatafuta faida huko.
Yes, something like that.
Sawa sawa. Sisi 2023 una plan gani?
2023 plani ziko nyingi, Mungu akinifikisha uhai inshallah nitashare na nyinyi, lakini plani yangu ni kufungua mimi hasa. Hii swala tunabishana sana na mume wangu. Mimi na mume wangu, mimi nataka nifungue Shishi Lodge.
Okay.
Mume wangu anasema hapana.
Kwa nini? Anaogopa watu watakuwa wanaenda sana kwenye kuchikwichi.
Hataki zinaa, anasema yeye Muislamu. Ni kweli.
Sasa itakuwaje?
Nitajaribu kumconvince, kumuelezea kwa sababu zinaa ziko kila sehemu. Wewe ukijenga kwa ajili ya watu kuja, mimi kwa mfano labda plani yangu ndo kama hiyo, lakini sifikiri kwamba eti nikijenga lodge ndio watu watakuja kuchikuchi. Kuna watu wengine wanatoka na safari zao tu, wamechoka, wanahitaji kupumzika na familia zao. Haya mambo mengine usiyawaze, kwa sababu kuchikuchi ziko sehemu, unaweza kwenye gari watu wanafanya kuchikuchi, and you know that ni kutokuwa tuna adabu. Lakini mimi sehemu ya watu kupumzika, yani sijui nikuelezeje, yani sijaifikiria kwa ubaya. Kwani wewe Sudi unapoenda hoteli, kwani wewe unapoenda hoteli
Kumbe watu wanafanyaga hadi kwenye magari. Kumbe watu wanafanyaga hadi kwenye magari.
Sasa si mambo hayo ushasikia mara nyingi Coco Beach huko watu tulikamatwaga kamatwaga kama unakumbuka.
Hata sijui mie. Woo! Yes, inajiload hivi.
Tangaza plani nyingine, but plani yangu ilikuwa ni hiyo.
Okay. Sawa sawa. Nimeona 2022 wewe na Romy yani kama mmekuwa serious zaidi. Nasema kama mmekuwa serious zaidi kwenye mahusiano. Unajivunia kitu gani kwa kuhusiana na Romy hasa kwa mwaka huu 2022? Romy 3D.
Mimi najivunia sana kuwa na mume wangu Romy Rajabu kwa sababu ni mume ambaye tunasikilizana, ananielewa mimi yani. Unajua ni tofauti na kuwa na mwanaume mwingine ambaye hamuelewi mwenzie. Yaani tayari ananielewa mimi ni mwanamke wa aina gani.
Okay.
Na mimi namuelewa yeye ni mwanaume wa aina gani. Kwa hivyo inakuwa rahisi sana kuishi kwa pamoja na mnaweza mkaishi mpaka mnazeeka, mnakufa kwa sababu mshajuana tayari. Mwenzangu ana short temper. Nikishamuona amepanic, acha nikimbie zangu, nitarudi baadaye.
Okay.
Umeelewa? Yeah. Ehe. Huyu anasema eti Shishi na Romy nani mkubwa? Yaani ndio mnachowaza. Mimi nikajua unaniuliza kuhusu plani ya biashara. Wewe ya China. Yaani hebu ambia hao. Umri ndio nini?
Kweli kweli. Age is nothing but number. Ni namba tu.
Mwambie afanye vitu vya maana, asianze kufuatilia vitu ambavyo havina maana.
True. Ujumbe ameshaupata.
Ujumbe ameupata. Na ndio nilikuwa nakwambia kuna watu wengine sometimes hilo bando ambalo alitumia hapo ni bora angeweka ikawa hata 30,000, 20,000, akaenda kununua mchele kilo 2.